Yo people, welcome to the Gunners Infantry Channel. It's your boy Willy the Kid on another episode. Na kama kawaida mnavyojua, niko kwenye set na
John the Baptist, the Medallion, aka DJ Dr. Price. Hey man, alafu in a new style, man. I hope you love it, man. Because I'm not changing anytime soon, man. Until this scalp ikue dark. Alafu man, niambie man. It's all about the Gunners Infantry, man.
Aya kabisa kabisa kwenyewe man.
Representing Arsenal, team ya nguvu, man.
Aya man, na kama kawaida man, team ya Mlima FC man, the only team in the mountain.
The hottest team in the relegation battle.
Representing man in the KPL yeah, man. So this is the Gunners eh?
Ah, man, nasikia the theme ya hii weekend ni hatushuki.
Hashtag.
So kesho ni hatushuki mzee.
Yeah. Yeah, it's been a minute. Hatujakuwa kwa set man.
It's been a minute, man. Man.
Yeah, thanks for the love kama kawaida kwa watu tumekuwa na watu tume interact.
Yeah, we appreciate the support, man.
Yeah, tuna appreciate kabisa the likes, the shares, the comments.
Man.
Yeah, kabisa.
The subscriptions.
Subscriptions yeah, kabisa. Big up, big up kabisa. We are here to give you nothing but Murang'a Seal vibes and Arsenal as we had stated.
Arsenal vibes. Yeah.
And action is happening. And that's why we've been offset kidogo. Capturing the actions hapa na pale.
Yeah, by the way kulikuwa na the matches game week 33 ilikuwa delayed, eh? Ilikuwa postponed, eh?
Ilikuwa postponed. Hiyo ndio ilifanya hata tu postpone the set, yeah.
Yeah, so hatukuwa na enough time ya kuwaletea content because kwa tuna expect game ichezwe alafu tukuje tumalizie. Yeah.
Yeah. Straight away, yeah?
So very many things happened, yeah.
Straight away game week 33 kwa KPL. Kulikuwa na KCB na Nairobi City Stars FC pale SportPesa Murang'a.
Nilikuwa pale live and direct, man.
Walikuwa pale kabisa.
Live and direct, man.
Game yenyewe ilienda 1-2.
Yeah. Yeah, by the game ilikuwa fiti. Sijui mbona tulilose kwa KCB by the way. Vile walichezewa na City Stars. Hiyo team time yetu.
Juu KCB ndio ilikuwa home, eh? Ni kama ilikuwa home, eh?
Yeah. Mazao walichezewa kama watoi. Yeah? Unasikia wazao wanacheza kama watoi.
Ilikuwa well deserved win, eh?
KCB hawakuwa na chances za bao, hata ile bao wenye walipata, walitafutilia sana. Lakini nani City Stars? Hiyo game ingeenda over 5 goals in favor of City Stars. Kila kitu ilikuwa ni huku kusukumwa attack. Bwana boy fulani sijui anaitwaje bana. Ndio dada ama anaitwa nani huyo jamaa? Jamaa alikuwa amewakamua mzee.
Na City Stars wako huko nyuma mazee.
Wako relegation battle, man.
So they were fighting for something, eh?
Lakini the hottest team kwa relegation battle is the biggest team, man. The only team yenye itashuka.
Funny thing, eh? Kwa socials nimesikia hapa na pale watu kuna a big fan base inataka tushuke. And at the same time kuna watu wanataka tushuke.
Kina nani hao?
So majority of the fans vile niliwa categorize according to the zile socials na zile groups niko, and I'm going to state it without fear, fans wa Gor man.
Oh, tuliwatoa watu wengi kwa mdomo, man.
Juu vile tumewasumbua hii season man.
Hawaendi kucheza ile inaitwa aje ile CHAN inaitwa ile ya nani? Champions League Africa wacheze round hii.
Ndio hiyo sasa hiyo chana eh?
Yeah.
Man. So lakini big up to them, anatupatia challenge pia hata sisi tuna kama
Gor lazima waheshimu Murima, man.
But yeah, there you have it. Kulikuwa ni hiyo game Nairobi City Stars na KCB pale.
2-1.
Then kulikuwa na Mara Sugar na Murang'a Seal
Yeah, man, the most anticipated game, man, of the weekend.
pale Awendo Green Stadium.
Yeah.
I had the chance to witness it. Kaenda pale na tukashabikia timu yetu kama vile kama as a fan, eh?
But there, how many fans walienda? Walikuwa wengi?
Fans tulikuwa si ndio tulijaza hadi our QB. So hiyo stadium ni funny, eh? Haina viti. Hakuna viti.
Viti as in?
It's like a ni cage, mnaingia kwa cage hivi, mnasimama ndani hiyo cage.
Hakuna vitu kama ya kufanya mtu mrefu na mfupi.
Hakuna terraces, hakuna terraces, hamna terraces. So watu walikuwa tu kwenye ground hivi mnakaa.
Okay.
Alafu kuna kama kawaida tu vile VIP inakuaga tu, kuna home team, ka corridor, alafu away team. Sasa home team tulikuwa, away team tulikuwa tumejaza mbaya tena sana. Pia lakini pia walikuwa wamekuja pia na wao na watu wao. But game kusema tactical wise, hiyo game tulilose juu ya formation. Mimi naweza sema as a fan, mimi naweza sema hata kulingana na vile tulikaa na mafans tukirudi as we discuss the draw, formation ile coach alitumia probably, yeah,
Alikuwa ameenda defensive. Maybe alikuwa ameenda hakuwa anataka ku drop points.
formation pia substitution mazee, Lucas Maina man alitolewa, eh?
Unajua huwezi jua labda half time jamaa alikuwa injured. Unajua sometimes kuna communication kule kwa nani, kwa changing room, wanaangalia mahali team ina leak na pia players wenyewe wanaweza sema concerns, eh. So it was not one of the best game by the hata kama sikuenda, but at least they tried.
It wasn't.
Hatuku lose. At least we got a point. Pia naweza sema kwa hiyo point Murang'a Seal, we need a striker as we continue this conversation.
Na super keep.
Yes, keep tuna appreciate yupo, but we need to reinforce striking kama vile Arsenal pia sisi tunahitaji kama striking.
Na nani? Na nani anaitwaje?
Hatusemi si Jesus yuko, si Havertz yuko. But we need strikers like yes kama Gyökeres, tutafika kwa conversation.
Sasa man.
Game week 33 ikaendelea, Bidco United na Kakamega Homeboyz.
Bidco alipigwa.
Mwana moja na Kakamega Homeboyz. Posta Rangers na Sofapaka 1-2 to Sofapaka.
Posta walipigwa pia, si ndio?
Talanta na FC Leopards wakapiga Talanta 3-1.
Talanta wakapigwa. Mazi, the stars are aligned, man.
You see?
The stars are aligned, man.
Sasa nakwambia ile draw ya Wendo kule msee.
By the kesho tunafaa kuchachisha.
Hiyo draw ya Wendo man ndio ili hurt, ili inject.
Sio tungewin tu hiyo game, man. Hata kama ni one goal tu. Basi tu.
Yeah, so then Mathare United versus Bandari ended up in a goalless draw. Tusker FC versus Kariobangi Sharks ended in a goalless draw also. Kenya Police versus Shabana
Polisi walichukua kikombe mbele ya Torebo be, man.
1-0, yeah. So this one ilichezewa Dandora eh?
Walichezea Dandora.
Na hapana, ilichezewa Kenyatta Stadium.
Oh, Machakos.
Ilichezewa Kenyatta Stadium and it was only game ilikuwa live kwa Azam. Unaona?
Kwani game za nani zikuangi live? Zoko Western bla bla bla.
Hiyo
Juu ni kama tu ni stadium kidogo sana zina kuanga live coverage.
sana sana ni Macha, Dandora, kuna pia hata Ulinzi, Kenya Police, hizo zao eh.
Na huko Dandora. Ah. Ya Ulinzi. Ah.
So
Kenya Polisi wako na uwanja? Hapana, Ulinzi ndio wako na uwanja.
si ndio yao tu bado wanatumiaga kama home ama?
Hiyo nani ya complex ya nani?
Ulinzi Complex.
Oh.
Yep. So final game, Ulinzi Stars versus Gor Mahia. 2-3 to Gor Mahia.
Waliwin?
Alishinda hiyo game. Hii ikafikisha ligi mpaka match week 33.
33, yeah. By the way, polisi wameshachukua ligi.
With Kenya Police crowned the champions, yeah man.
Wanangoja tu kupatiwa. So watapigwa Guard of Honor kesho. Ha? Lakini nani timu za KPL zimeponea juu unajua kama wangeshinda kitu mapema hata sisi tungebaki tu.
Eh? Guard of Honor tu lazima.
Iko fit at least the last game.
By the way, kila mtu anangoja kuona kama Gor atapatiana Guard of Honor.
Kwa anacheza na Gor.
Yeah.
Wanacheza na Gor game ya match week 34.
The last game bana.
Hiyo ndio game inafaa kuwa televised, man. Mimi naweza taka kuona.
So hata watu walikuwa wajiuliza ni game gani wataenda kuona.
Ai!
Eh?
Gor nao wanapiga makofi.
Hiyo kiburi bana, nataka kuona vile itafanya man.
Austin.
Eh?
Iko sawa, iko sawa.
Wakiwa na goalkeeper wake wanaitagwa tama nani? Nimesahau jina lakini itakaa mtu.
Bajaber Bajaber ali make money move, man.
Gad Matthews, Gad Matthews.
Alitoka mid season ameenda kuchukua kikombe na kwa national team.
Man. Naona?
Yeah.
Alitoka Police eh?
Yeah, alitoka so nani City itoje? City Stars.
Nairobi City sasa, Nairobi City sasa.
Alitoka team iko relegation, man.
Kwa Police.
Ah, is lucky.
So number 2 Gor Mahia, Kakamega Homeboyz number 3. Tusker number 4, Shabana number 5, Leopards number 6, Sofapaka 7, Bandari 8, KCB 9, Mathare 10, Kariobangi Sharks 11, Ulinzi Stars 12, Mara Sugar 13, 14 Talanta, Posta Rangers 15, Nairobi City Stars 16. Unashangaa mbona sifikii Murang'a Seal.
Murang'a ilikuwa 17, bro.
Na Bidco United number 18. So hapa
Timu tatu ziko na points 34.
ay, pabaya.
As in kuna timu tatu yani.
Murang'a Seal 30, Murang'a Seal 34, Nairobi City Stars 34, Posta Rangers 34, Talanta 35.
The only thing itaokoa ni mabao. Difference yetu na hizo timu ziko na 34 ni
Na pia goal difference pia ina matter pia. Tuko na 16 negative 16 negative 16 negative 15 Nairobi, negative 13 Posta, negative 12 Talanta, negative.
minus 16. Hivyo game ya kesho inafaa kuwa high scoring, eh?
So
Two goals.
tutatembea na calculator saa hii. Si ndio?
Either points ama mabao.
Huko nyanjani.
Si ndio?
Yep. And on that note,
Lakini either way hakuna hapa kitu ya maana ni points, si mabao. Juu nimeona kama ni mabao hatuwezi toboa. Wakiwin na sisi tuwin na maisha tumeenda.
Mabao zinakuja na points.
Chill. Unaona wakiwin
The other teams.
na sisi tu win bado tunaenda home. Lakini wakilose na sisi tu win, hiyo ndio tuko safe.
Hiyo tuko safe. Hiyo tuko safe.
So the only thing in account ni points.
Hiyo tuko safe. Game week 34 now, Kenya Premier League.
Sasa hapa ndio Hey man.
Lala salama, man. Lakini I can't imagine, man, ligi imeisha, man.
It's been awesome, eh?
Yeah, man. But mimi kama kuna season ya Kenya Premier League yenye nimeenjoy, 2024 2025. I've been involved in, nimewatch hata match zenye si za Murang'a Seal.
Bega, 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 bega.
Unaona? Nimetravel. The first time nimeona Machakos Stadium ni kwa sababu ya Murang'a Seal.
Yeah, true that, true that. True that. True that, true that, true that.
Yeah, hii season.
You speaking for many by the unaongelea hata baba.
Kuna mbogi imeenda Mombasa, kuna watu wameenda Awendo, kuna mbogi imeenda kucheza Embu, kucheza sijui nani hii Mozzart Bet.
Kuna Mbogi Embu. You see what I'm saying?
Yeah, so kuna a lot of things that may happen and nimeenjoy the season. I would really be sad if the worst come.
Hatushuki.
Hatushuki, eh?
Hatushuki. Yep.
Kwanza hiyo inafaa kuwa caption, man. Hatushuki.
Hatushuki. Game week 34 now, Bandari FC versus Posta Rangers pale Mbaraki Sports Club.
Bandari wafanye kitu yao, man. Wafanye ile kitu.
Kama kawaida. Then Nairobi City Stars versus Mathare United pale Thika Stadium.
City Stars?
Nairobi City Stars versus Mathare.
Mathare wafanye mambo, man.
Nataka kuuliza, do you know about Thika Stadium?
Maisa. Ah.
Mimi naiona lakini sijaiona.
Thika si ni yenye kwa hapa kwa Kanjo.
Sijaiona kama kuna match imehostiwa huko.
Haiwezi host huko juu timu hakuna timu ya huko yenye inacheza huko. Hakuna timu yenye ya Kiambu yenye inacheza.
Ya huko inasema kama ni home ground, eh? Oh.
Hiyo time ilikuwa sababu kulikuwa na timu ya Thika ilikuwa kwa ligi, Thika United.
Thika United, eh? But tutaguza mambo ya NSL kwa sababu hata sasa as we are speaking, eh? Nairobi United na Naivas.
Bomet. AP Bomet.
Naivas imepiga Nairobi United ni game tu.
Kwa playoff. Silikuwa
Naivas imepigwa.
Naivas imepiga Nairobi United 3-0.
we kuna playoff ya timu yenye inafaa kukuja namba, si ni timu mbili ama ni tatu?
Ni Naivas inakuja playoff. Icheze na ile si number 16.
Naona namba 16, ile ya namba 16 mwenye anafaa kutoka. Ha?
Si anacheza na Naivas sasa.
Eh, ndio nasema kuna timu tatu zinafaa kushuka, timu mbili ama tatu zinafaa kushuka juu ya tatu ikiweza win juu bado iko kwa ligi itabaki. Namba 16.
Na sana sana ya ligi ubaki.
Najua ni kesho ndio tutajua nani nani anafaa kwenda kucheza hiyo game.
Ya EPL, bro. Wembley.
We, hebu tuguze hii fixtures. Nairobi City Stars na Mathare pale Thika United.
Mathare wafanye mambo yao, man.
Sofapaka versus Bidco United pale Dandora.
Sofapaka kama wafanye vile walifanyia Tusker, man.
Sasa hii ndio the game to watch.
Eh? Eh, wafanyie nani hiyo Bidco.
Hii hata Azam angetaka kupata viewers ama angetaka kupata Murang'a Seal versus Talanta pale SportPesa Arena.
By the hiyo sasa niulize, nataka kuuliza kitu moja. Juu hakuna mtu ana broadcast hiyo game. Bado ni illegal ku live stream hiyo game kwa socials. Lakini hakuna mtu ana broadcast.
Una right.
Eh?
Una right.
Wao watakuwa uko na wrong tu.
Si ni kwa mtandao tu, bro. Nataka VPN, man. Kesho mnipe VPN.
Enda live TikTok.
Hmm? Eh?
TikTok haina shida.
TikTok, si ndio? Ah, basi.
Sasa baada ya ku stream, si kuvute wao watu waambie wakuje tena ni bure.
Hakuna watu wa Mombasa, bro. Watu wa Mombasa watajuaje kuna action, man?
Oh. Wallahi, itabidi man.
Mimi niko na fans worldwide, bro.
Itabidi tu plug man.
We. Siwaambie mimi ni international, man.
Man's international.
Yeah, man. Eh? Bro, me I'm not speaking for locals.
Man's not hot.
I'm speaking for my Australian counterparts. I'm speaking for my German counterparts, my counterparts in the United States. So yes.
Big up, big up, big up.
Ama unataka uanze kuni drop hapa?
Unaweza big up.
Sawa.
Kabisa. So wao hao wamesikia kesho kuna game nyingine kali tena sana kati ya Murang'a Seal versus Talanta.
Tajaribu kuenda kupepea nayo.
Ni bure. Hakuna stadium fee, wewe tufike kule, sio mbali, tunafika tu.
By the way, unajua nani ni Moscow ama mlikuwa mnaita aje?
Eh? Russia huko Russia.
Yeah. Terraces zimeundwa, mzee.
Yeah man, sina naambia fika kuna public address. Nasikia kuna msanii ambaye bado imebaki kuwa surprise ati, but come one come all.
Okay.
It's the final game. Nasema we give our all in man kabisa, ndio game ya mwisho. So come on you Seals.
Come on yourselves, man.
Yeah man. Tukiendelea na game zingine, game week 34 bado tunapata Kakamega Homeboys versus Tusker FC pale Mumias Sports Complex. Kuna AFC versus KCB pale Kenyatta Stadium Machakos.
KCB wapigwe tena man. Ndo kuwa na adabu.
Kuna Gor Mahia versus Kenya Police pale Ulinzi Sports Complex. Na hii ndio the only game iko live as we crown
Unajua sasa hii game ndio itakuwa na shithousery man.
as we give the crown to Kenya Police as tukiona kama Gor Mahia watapatiana guard of honor man.
Man, kwani Gor Mahia Gor Mahia wako unfortunate aje man? Why would they be the last team?
Na by the way, Mozzart wako na Nairobi United. Who are you supporting?
Huh?
Nairobi United, Mozzart Bet finali wako na Nairobi, mimi niko na Nairobi United.
May the best team win, man. Mi sina timu yenye na support.
Okay. Yeah man. So Shabana versus Ulinzi Stars pale Gusii Stadium
Ulinzi watapigwa. Ulinzi ni kama siku hizi amekuwa lackluster kiasi. Wame lose lose magame.
na Kariobangi Sharks versus Mara Sugar pale Utalii Grounds Nairobi.
We, nikuulize, Mara Sugar akipigwa na sisi win game tutawapita? Hebu angalia kitu vizuri.
Nini yo?
Eh? Unajua oh, but the gap bado the same eh?
Goal difference pia ina matter.
Points na rukadi na points.
Ah, hata points eh.
Juu wako 30, so wako 36, sisi tuko 34. Walikuwa 35, si ndio?
Mara Sugar kwa 36.
Yes, tukishinda game yetu wapigwe ni hivyo. Oh, ndio kucheza playoff.
Tunaomba tu kila mtu apigwe, si tushinde game yetu.
Kila mtu ashinde game yake.
Hapana, tunaomba tu sisi tushinde game yetu. Whatever happens kwa hizo side zingine doesn't matter because tukishinda game yetu tupige wase boka tano, watatuambia nini hao wengine?
Tushinde tu game yetu man.
Kila mtu ashinde game yake bwana.
Kila mtu ashinde game zake man. Yeah, leading scorers pale tuko na Moses Shuma na 17 goals from Kakamega Homeboys, Emmanuel Osoro from Talanta 16. Imagine
Golden Boot. Kwa hiyo bado iko nani? Iko na inaenda mpaka the last game eh?
Talanta iko na maana pia inaenda the last game. Kuna Ogam Tusker FC 15.
Hakuna mzosofa mpaka mwenye hapa juu.
Sofapaka kuna ni Shabana.
Hizo bao zote zilifungwa na mtu mmoja mmoja.
Shabana na Migiro na 12, Francis Kahiro na KCB na 10, Odhiambo Gor Mahia na 10.
Wali waste striker wao man.
Yep.
Unajua top scorer wa Murang'a Seal ni nani? Waithera man, ako na bao 7.
Yep. So hiyo ni game week 34. Now kwa Kenya Premier League bado unasikia next season kuna changes zina happen.
Kuna there's a new format wana already ishaongelelewa lakini haijapitishwa, lakini kuna uwezekano ikipitishwa na FKF, KPL itakuwa na 16 teams.
Ni rumors bado. Ah.
But sasa ikipitishwa, unajua inaweza pitishwa before the beginning of the sasa iko 18 teams.
Currently ni ngapi sahi? 18 teams. So tunatoa tu timu mbili, tuna relegate timu mbili.
So ikiwa 16 teams inamaanisha sasa ujue kama ni timu mbili bado inamaanisha namba 15 na 16.
Atakuwa matatani.
So itakuwa difficult. Actually the more inakuwa hivyo, the more itakuwa very difficult, itakuwa very competitive eh. Kubaki kwa ligi itakuwa ngumu. Na pia inasaidia because naona pia kuna the National League
National Super League.
imeongezwa teams, si ndio?
Ile inasplitiwa. Hii inasplitiwa into hii inakaa na timu zake in zones bado ndio nimesikia pia inakaa na zone zake tu tofauti hapa na pale.
Iko na
Iko na details kadhaa zone mbili. Sijui wamepanga aje.
Hebu tutafuatilia story vizuri.
Na pia bado I guess hizi changes zinakaa because tunakumbuka SportPesa ndio inataka kuchukua
Oh.
But I guess it will be too soon hizo changes kuimplementiwa next season.
hii season inakaa man.
Why? Why?
It's very soon. It will be unfair to some teams.
Not really. Unajua, unaona sasa sheria kita.
Sasa PS Bomet ishapanda.
Kwa umeona uwanja wao pia vile unakaa sasa.
Timu ya pili ishapanda za NSL. Ya tatu ikishinda playoff.
Oh, by the way, ni technical. Lakini nilikuwa nasikia wakisema ita affect 2025 2026.
Itakuwa very soon. Kupanda next season, itakuwa very soon for next season.
Alikuwa anasema ni effective, inaweza kuwa effective 2026.
Ita affect 2025 2026. Let's see what happens, man.
Whatever is happening hii kiisha ndio.
Lakini kama tulichangeigi schedule ya matches katikati ya season, Kenya anything is possible.
Anything is possible. Anything is possible. Huh?
Much will be dealt after hii game week 34 na najua a lot will happen.
Kina Hussein wakiingia walibadilisha calendar katikati ya season.
Yep, so that's KPL
Yeah, so tukipanda mpaka anga za Uingereza kule man.
All the way up A to the Arsenal.
Yeah, so season kama kawaida iliisha na kila mtu anaelewa.
Yeah.
Matimu zimekuwa zikireinforce squad zao. Nasikia kuna timu inanunua player kila wiki bana eh.
Sisi tunafanya nini mzee?
Eh?
What are we doing?
So sisi shida yetu ni speculation.
Sisi ni tuna monitor, Ndakuwa interested.
Andrea Berta anatumaliza man. Na pia tume make contact.
Tuna evaluate.
Na tume make contact.
Tuko in talks.
Hakuna any agreement. Benjamin Sesko hakuna contact. Victor Gyökeres hakuna contact. Ni interest tu. Lakini the good thing about story ya nani Gyökeres, amekataa Manchester United.
Uko hivyo yeye yale mwenyewe aliamua.
Yeah, amesema yeye hayuko interested na Manchester United.
Yeye mwenyewe aliamua akasema hivyo.
Mbeumo alishaenda Man U. So ile kitu
Kulikuwa na Nico Williams alikuwa anafaa kukuja, alienda Barcelona. Bado tukimonitor.
Nico Williams hangekuja, man. Nico Williams is too, level yake kwa juu sana man.
We are gargantuans, man. We are gargantuans.
Yeah, it is too Spanish for the English Premier League, man. Yeah. Alafu unaona pia timu zile zinamtaka unless zikuwe ziko na Spanish manager ndo anaweza kubali haraka.
Oh.
Kitu kama Arsenal, unaona Arsenal haina maswali ya do. Inataka kununua player na pesa kidogo.
Lakini si Arteta ni Spanish.
Do. Kutoa msee La Liga.
Tuko na 200 na hatuna FFP.
Barcelona Spain iko na so much nini pressure.
Alafu pia unaona pia player the more anaenda foreign country, the more pia kuna a lot of financial implication ya hiyo contract yake. But akibaki Spain anakula mshahara wake na tax kama citizen mwingine wa kawaida, eh.
Ah, proper tu tena sana. Yeah, man.
So I think the best choice kwake, Barcelona is a bigger team. The champions wa La Liga saizi.
It's a bigger team to Manchester United.
Yeah, so hata angesema anataka kwenda Real bado inge make two sense, eh? Yeah, so story yetu ya Zubimendi nafikiri ni kumalizika inamalizika. As we speak saizi Zubi ako London.
Zubidubi medical.
Medical bado, but I think finalizing the part ya contract, then I think we'll be done.
Niko ni kusign hizo. Here we go, itakuwa soon.
Yeah, so the only thing yenye imebaki ni kujua hiyo story ya striker situation, eh.
Gyökeres na Sesko.
Alafu another thing, sijui kama ulisikia hii story, kuna technical bench wetu ameenda kuwa coach wa Parma.
Carlos Cuesta. Carlos Cuesta.
Parma, eh. Alikuwa assistant wa nani? Wa Arteta.
Assistant coach wa Arteta.
Na yeah, kila mtu amempatia mapraise pale hapa na pale, which means it's a good thing. Nani pia alienda?
Nani yo?
Fabio.
Vieira. Fabio Vieira alienda akakuwa di manager wa Crystal Palace. Umesema oh, Fabio, the player.
Yes.
Oh yeah.
Fabio ameenda. Yeah, so the situation saizi ni story ya striker. But Andrea Berta, man, unatuchemsha matumbo bana.
Alisema sijui ati anataka ku balance options ndio ajue ataegemea wapi. Nika kupanda farasi wawili na unajua ukiwapanda. At the end of the day yote tu yule atakuja tu ni sawa.
I think we just need a striker, man. Na nimesikia pia tumeassociatiwa na Morgan Rogers huyu wa Villa.
Because now we are desperate. Aston Villa na pia Watkins.
I think Morgan Rogers kwangu mimi sababu is the one of the best forward huko Aston Villa. Aston Villa ni timu imefight vizuri hii season. I think anaweza fit kwa Arsenal right away kuliko mtu mwenye anakuja kuintegrate.
Yep.
Unaona tu kina kama kina Sesko. Sasa lazima wakuwe na mtu wake wa kumweleza watu kama kina Havertz, sasa lazima wambebe ni nini, lakini player mwenye ako kwa ligi I think itakuwa very easy for integration.
Yep. Yeah. Akumwambia hapa na pale.
Mimi naweza taka hata with hizo mapressure zote ikuwe diversion ya kuchukua mtu kama Morgan.
Apige huko pressure afu tunanyakua mahali eh.
As in watu wa focus na hao watu wa nje, alafu sisi tuchukue msee domestic Watkins ama huyo Morgan mimi.
Yeah. But between Gyökeres and Sesko mimi naona tutalearn tu kwa mmoja finally.
But story ya Gyökeres inakuwa ngumu juu inakaa ni kama msee fee yake, transfer fee inakuwa juu because nilisikia nani ya Sesko hata haifiki nani, haifiki 100.
Sana sana Sesko hata mimi naona pia.
Yeah, so between nani story ya Gyökeres na Sesko, naona Gyökeres vile tumesema tu inakaa technical kiasi juu ya fees, eh?
Ya Gyökeres, eh? Ya Gyökeres, eh?
Lakini hii ya Sesko inakaa the real deal kwa sababu transfer fee zake hazifiki 100. I think ni between 60 na 80 million.
Yes. Si bora tunataka striker. Na Zubimendi kuingia, naona amekaa mku pluck out. Na staki mimi nasikia vibaya Thomas Partey wa Octopus akienda.
Anaenda wapi? Si kulikuwa na story ya
Zubimendi akikama anajua atakuja kukoroga hapo mid man, atakuja kukoroga hizo mambo ya transfer sahi sahi.
hapana, hapana. Sioni.
Yeah, Thomas Partey sisi tunataka abaki. Personally mimi nataka abaki because that guy defended us well this season imeisha. Hata kufikisha hiyo ku maintain number 2 man because of that guy man. Chezesha right back, chezesha sijui mid.
I hope defense yetu haita affectiwa na transfer.
Speaking of defense pia tujasign goalkeeper, tunahitaji number 2.
Goalkeeper mgani na tuko na Golden Glove?
Tunahitaji number 2 msee.
Na si tulishinda Golden Glove na number 1 pekee. Number 2 mwenye hata waificha.
Back to back 2 seasons eh. Eh man. Big up to Raya.
But this story imekuja kutesa, man.
Ako Tanzania by the way. Ako TZ vacation ama ni nini.
Singekuja tu Kenya, man.
Arsenali, tukibaki kwa stories za Arsenali, kuna other transfers hapa ndogo ndogo zina happen, rumors. Some midfielder hata mimi sijaisikia.
Nani huyo?
Bado tena kwa bado internal business, Nwaneri na Skelly wame sign contract long term, wanabaki, and big up to them. Arsenal matters, tushafunga eh?
I think everything iko on to the games za KPL kesho. On the day of recording, kuna game how many? Kuna 16 games, eh? Is it 16?
Za
16 ama ni ngapi?
nini?
Games ziko kesho? 10. Ama ni 8 ama ni?
Za Premier League.
Yeah, zile zinachezwa kesho the same time.
Za KPL. Hizi za saa 9, hizi zetu za KPL. Si game ni teams zinakuwa ngapi?
18. 9 games, eh?
18, 9.
9 games. Kuna 9 games. Look out ukishindwa kwenda kuona live match, nafikiri kutakuwa na game itakuwa televised, eh? So wase wajipange. And I think until the next time.
Tutakuja tuambie vile game week 34 imeenda.
Yes, tutakuwa na episode after nani?
Nyanjani huko.
But kwani tuna stop, si tunaendelea?
Kabisa kabisa. Na
Hatuna break. Ni ligi tu imeenda break. Sisi tunakupatia content every week, man. Si ndio?
yapa na ndio hatuachi and we are here, man.
Yeah, so Yeah, HATUSHUKII na hatuachi content and tell a friend to tell a friend to subscribe to the channel.
Hatushuki.
It's your boy DJ Dr.
Kabisa.
Press kama kawaida signing out.
Kwani tumemaliza?